Yako makabila kama nilivyosema, yako makabila ambayo ukitaja alafu ikija kwa Kiswahili ni maana nzuri. Haleluya. Kwa mfano, nimesema kwa mfano, simtaji mtu. Kwa mfano, asili ya Wahaya wana majina sana ya kiasili, wakija kuyatafasiri yana maana. Mmoja ananiambia jina lake manake ni msaidizi. Haleluya. Nilikuwa naongea naye akaniambia maana hilo jina ni msaidizi, lakini jiulize, alipewa na wazazi wake ni msaidizi wa nini? Haleluya. Haleluya. Ni msaidizi wa nini? Anasaidia nini? Haleluya. Lazima ukae ujiulize kwamba sawa, mwingine anapewa jina, sitaki kuyataja kwa kilugha, lakini mmoja anasema maana yake ni tumsifu. Unamsifu nani? Ukisoma Danieli sura ile ya 9, Danieli 9, hapana, Danieli sura ile ya 4 na mstari ule wa 9. Haleluya. Danieli sura ile ya 4 na mstari ule wa 9. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sio Danieli 4, ni Danieli 5 mstari wa 3 na ule wa 4. Neno la Mungu linasema, Danieli 5 sura ile ya 5 mstari wa 3 na ule wa 4 unasema, basi wakavileta vyombo vya dhahabu vilivyotolewa katika hekalu ya nyumba ya Mungu iliyokuweko huko Yerusalemu, na mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wakavinywea, wakanywa divai wakisifu miungu ya dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaitwa jina hilo, ni zuri ukitafasiri kwa Kiswahili, kumsifu. Unamsifu nani? Hata hawa walisifu miungu yao. Sasa usiposhughulikia jina kwamba sawa nimeitwa hivyo, neno linabeba sifa, kusifu. Kusifu nini? Maana yake majina haya yanakuwa ni ya kurithi. Inawezekana wewe ukaitwa miaka hii, miaka ambayo umejua wokovu, lakini je, aliyeitwa miaka ya 1900, hao wazazi walikuwa wanamjua Mungu wa kupewa sifa? Walikuwa wanamjua Yesu Kristo? Kwa nini walisema kusifu? Inawezekana walikupa ili wewe uwe mtu wa kusifu miungu yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ambavyo unatakiwa, hata kama jina unaona limebeba maana, maana yake nini?